Ukisikia dhulma ni kuweka kitu sehemu ambayo kwamba si yake. Mathala wewe umetoka nyumbani siku ya Ijumaa ukafunga mtandio, wewe ukafunga mtandio kwenye kichwa, wewe umedhulumu kwa sababu umeweka ule mtandio sehemu ambayo kwamba si yake. Ama mathalan wewe unajua msikiti ada yake swala inaswaliwa kwa jamaa na laini zinaeleweka, siku hiyo ukapata watu wameelekea kule choni, la tadhlimu, utakuwa umedhulumu ile sehemu, hujaipatia haki yake. Sasa na sisi lao hii dhulma tukaibeba namna hiyo, basi tutafaulu. Mfano wa pili naweza nikakupa wewe, umeoa na watoto, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kibarua, siku ile ya kupokea mshahara iwe 20,000, 30,000, badala zile pesa uzipeleke nyumbani, wewe ukasema hizi ni pesa zangu. Naam, ni zako kwa sababu wewe ndio umezishika, lakini usisahau katika zile pesa kuna za mke wako. Riziki yote Allah ameikusanya akaitia ndani. Ndani ya zile pesa kuna pesa za watoto wako, ndani ya ile pesa za kwako kuna pesa za wafanyakazi wako. Wewe ukazichukua ukaenda ukazifanyia mambo mengine. Wengine mashallah twapenda kujionyesha nje ya kuwa tunazo, wakati nyumbani watu wana njaa. Zile pesa ukazitumia katika jambo lingine, ndugu yangu, utakuwa umefanya dhulma, utakuwa umeweka pesa sehemu ambayo kwamba si yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, fala tadhlimu fihinna anfusakum, hizo pesa zirudishie wenyewe ili wazitumie kwa sababu ni haki yao. Labda wengine mpaka tuna vimadamu nje ambao kwamba hata si haki yao kula zile pesa. Wewe kwa kuwa ataka kumuonesha mashallah ni hodari wa kutoa, ukampa pesa za watu, riziki za watu, wewe ukarudi nyumbani wakati watu hawana chakula, utakuwa umefanya dhulma.